Kitu gani na kitu gani ambacho kilionekana umepata tija?
Mara kwanza
Mm.
mara ya kwanza unajua nimekuja kugundua ilikuwa mwaka jana mwezi wa 4.
Mm. Mm.
Kuna tukio tu lilinitokea, alafu baada ya muda nikasikia yule mtu aliyefanya ile tukio,
Hello. Sawa, nivumilie kidogo. Mhm.
nikasikia yule mtu aliyefanya ile tukio ni mgonjwa.
Mm. Mm.
Basi nikashtuka sana kwa mara ya kwanza ile, ndio nikachukua hatua sasa niende nikacheki afya yangu.
Mm. Mm.
Na nilicheki mara mbili, maana mara ya kwanza nacheki sijaamini,
Mm. Viweke humu karatasi yote.
nikasema acha niangalie tena.
Mm.
Nikaenda tena hospitali, maana nilicheki maabara, nikasema acha niende hospitali kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Ndio hapo nilipogundua, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 4.
Mm.
Unaona ile mapresha nini, ikatokea ile kuugua sasa, maana ukapata homa sasa.
Mm. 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 Hapa Arusha unakaa sehemu gani?
Nakaa kama unaenda kwa Morombo, sifiki kabisa Morombo, kwa hapa darajani, geti la mbao panaitwa.
Geti la mbao. Mhm. Kwa Morombo. Baada ya kutumia kitu gani umeona kwenye mwili wako?
Vitu vingi nimeona mabadiliko mengi sana, sababu pia kabla ya kujua dawa yako, maana nilikuwa napenda sana kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, nitafute labda nifanyeje, maana ile hali ilikuwa inaniumiza sana mara ya kwanza, kwa kama nimeshachanganyikiwa, sijui nianzie wapi.
Mm. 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 Mm.
Basi nikawa nimepata tiba kwa mama mmoja yupo hapa, yule mama naye anatumia tu mitishamba, ila yeye anatengeneza inakuwa kama design ya juisi, unapewa kwenye chupa.
Mm. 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 Mm.
Nikaanza kutumia, lakini nilitumia nayo kwa muda mrefu kama miezi kama 6, lakini sioni mabadiliko, bado inakuwa changamoto iko pale pale.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikaamua kustop.
Mm. Mm.
Maana mtu mkubwa anayesaidia ni mamangu, ndio mara nyingi wananisapoti, anaenda kunichukulia, sababu muda mwingi niko kazini.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nilipoona vile, nikaambia mtu ache kwanza, maana hali ya uchumi naye ndio hivyo, inabidi nitafute sehemu nyingine nione kama nitaweza.
Mm. Mm.
Basi katika pita pita zangu, siku moja naangalia, ilikuwa ni YouTube, ndio nikakuta clip yako, nikakuta na ile dawa naitangaza 4A9.
Mm. Mm.
Basi nikaanza kufuatilia hapo kama wiki moja.
Mm. Afya yako ipi ilibadilika baada ya kutumia 4A9? Kitu gani uliona?
4A9 kweli si nisemaje, kuna wakati ilikuwa nikijihisi mpaka nikawa namwambia mamangu mimi nahisi nimepona.
Mm. Mm.
Yaani inafikia mimi sio mgonjwa, siumwi, sifanyi nini, naishi maisha ya kawaida kabisa wakati natumia 4A9.
Mm. Mm. Mm.
Tofauti na nyuma, mara wakati mwingine nilikuwa naumwa na kichwa, nilikuwa naumwa na nini, lakini nikawa ile maradhi maradhi ya homa homa zile ikawa hamna kabisa, nilikuwa naishi kawaida, sisikii homa, sisikii nini, nilikuwa mzima kabisa.
Mm. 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 Mhm. Okay.
Ndio mimi nilikutumia message, ilikuwa mwezi wa Ramadhani nafikiri.
Mm.
Nimepata mchumba, lakini sasa inaleta changamoto kutokana na jinsi nilivyo, naogopa sana.
Mm. Mm.
Kwa nasema kwenye flight, nikamwambia dokta, yaani ilikuwa ni huu mwezi wa Ramadhani sasa na mimi mbona bado nashindwa nijitetee vipi?
Mm. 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 Mm.
Maana inaleta kama mgongano sasa. Maana na nyumbani amefika, lakini anashindwa kufanya chochote sasa. Maana mimi mwenyewe narudi nyuma kwa sababu najihisi labda bado, unajua ile kutokujiamini, bado siko sawa.
Mm. Mm.
Iweje leo nikiwa na huyo afu ikatokea chochote, ikafikia hali sasa mimi sipendi, kama mimi nilivyofanyiwa sipendi.
Mm. Mm.
Maana mimi nahisi labda kama huyu mtu alinikusudia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa na mimi sitaki kumkusudia mtu, nimpe kitu ambacho kitamuumiza kwa maisha yake.
Mm. Mm.